Dana Mburahati zote.
Sema ndugu. Vipi kaka?
Sema naye mzee.
Shamba elewe vipi mambo?
Fresh fresh. Leo mnakutana na Azam katika mchezo wao wa ligi ya NBC. Vipi mchezo unauonaje kwanza utakuwaje?
Yote kwa yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha kama yetu tumekutana, afya zetu zote ziko fresh kabisa. Na isitoshe hata benchi letu la ufundi nibahatika kuwasiliana nao asubuhi, akasema kikosi chote kinaendelea vizuri, waliofanya mazoezi jana na hata leo walikuwa wako vizuri. Kwa hiyo sina wasiwasi na yote, itakuwa mechi moja nzuri sana. Unajua tunapocheza na Azam hawa kidogo wanaujua ujua mpira, wanapiga piga mipasi sio mbaya sana, wachezaji sana mpira wa ajabu ajabu. Kwa hiyo nakiamini kikosi changu tutapata pointi 3 muhimu kakaangu.
Lakini Simba Ulaya katika uwanja huu wa Azam Complex hapa hamna historia nzuri nao. Mara nyingi imekuwa ni sare. Kwa nini? Lakini watani zenu wanapataga sana ushindi hapa.
Inategemea tu kwa na kikosi cha aina gani. Sasa hivi kikosi chetu nafikiri mwenyewe unakiona, sio kama kile tofauti tofauti. Kikosi chetu kiko vizuri, tumejipanga mno, sio kwamba kauka nkuvae yoyote anayopangwa anacheza mpira. Kwa hiyo sina pressure na yote. Na imani kabisa hizo rekodi zako leo sisi tunakuja kuzivunja hapa. Mambo ya sare sare hatutaki. Leo tumefuata pointi 3 muhimu, hiyo ndio target yetu wana Simba wote, na hata wachezaji wenyewe wanalielewa, hata benchi la ufundi linaelewa kakaangu.
Mmesifuata pointi 3. Je, mkizikosa uhakika wa ubingwa mtakuwa bado upo au ndo tayari matumaini yatakuwa shakatika? Kwa mashabiki.
Atakuwa mashabiki na wapenzi na wanachama, sio kwamba eti mpira kwa mfano tokeo lolote la sare la nini lingine lolote tofauti na kupata matokeo kwamba ndio tutakuwa tumekata tamaa ya kupata ubingwa, bado mpaka kipenga cha mwisho ndio tutajua nani bingwa na nani sio bingwa. Kama unavyoona England vile watu bado wanapambania mchezo mmoja pointi moja, kila mtu ajui nani pale hatima yake atakayekuwa bingwa. Kwa hiyo sisi wana Simba nachoambia tu wasiwe na wasiwasi, tumweke Mungu mbele, lolote linaweza kutokea chini ya jua. Kwa hiyo hatuna pressure na wote tuko kamili gado kaka.
Lakini Clatous Chota Chama kuna mechi kadhaa bado hajaonekana, lakini ya leo inasemekana kwa anaweza kawepo. Kukosekana kwa Clatous Chota Chama leo akipatikana, mnaweza mkafanya vizuri kweli?
Hajacheza Chama, tumecheza na Pamba, tumepata matokeo ya magoli mengi, tumecheza na Ruvu, tumepata matokeo ya magoli mengi, tumecheza na nani hawa, tumepata matokeo ya magoli mengi na Chama hakuwepo. Ndio maana nakwambia timu yangu mimi sio kauka nkuvae. Yaani yoyote yule anayopangwa mradi tu mwalimu amempa nafasi, huwa tunapata matokeo. Kwa hiyo hata kama yeye Chama hatocheza leo, akicheza pointi 3 sisi leo tunazihitaji kama kifo na binadamu kaka.
Lakini kuna Prince Dube pale, amuogopi leo?
Dube pamoja yupo na sisi tunayo yule, tuna Inonga.
Na Kola pia.
Yule Inonga yule ana uwezo kuzuia hata forward wa 3, forward wa 4, na muamini yuko kamili gado, yuko fresh kabisa. Kwa hiyo sina pressure na yote kaka.
Uliniambia kwa ulienda kule Bunju ukakuta kocha anampa mazoezi gani Inonga vile?
Yule Inonga bwana uwezo kaamini. Kuna kifaa fulani kama kina design kama kivuli hivi. Kwa hiyo kulikuwa kikikatiza hivi, yeye anaambiwa kama awe ana kikaba hivi. Kwa hiyo alifanikiwa kikienda hivi naye amekizuia akawa. Ndio maana unaona toka baju wake hata tackling zake zile, yani ile ni style kama vile fundi magari ambaye anazama uvungu wa magari.
Kama askari magereza fulani hivi.
Yani anazama ile bwana yule jamaa yule, da we acha yule hatari. Sijai kuona Tanzania kama beki ambaye anaweza kupiga katika mechi moja tackling 6 7 mpaka 15. Ni Paulo Inonga Baka peke yake ndio mwenye uwezo wapo kaka.
Unapenda pale Inonga nyuma wewe anasimama na nani? Na Wawa au Onyango au Kennedy Juma? Kwako wewe unapenda Inonga awe anasimama na nani?
Yoyote yule mwalimu ambaye atakayemwelekeza, maana unajua mwalimu wetu anakuelekeza hata kama kusoma hujui anakuelekeza ujue jinsi ya kusoma. Yoyote atakayecheza na Paulo Inonga Baka naamini tu atafanya vizuri. Kwa hiyo sina wasiwasi na yote kaka. Wote ni mabeki wetu na wote ni wachezaji wetu. Kwa hiyo sina pressure na yote, na golini leo na imani kabisa leo atakuwepo yule Sweba wangu. Mdaka mpaka kivuli mpaka upepo, mdaka mpaka mbio za ubuyu, Aishi Manula, Tanzania 1 Africa 1. Kwa hiyo sina wasiwasi nayo yote kakaangu.
Simba la jana tumezungumza na msemaji wa Azam Zaka Zakazi, aliwapa onyo moja, msiwashe uwanjani moto, mtaunguza gari lao Iriza.
Yule ameshindwa kuelewa, ndio maana tujue wenyewe waandishi wa habari ujue amfuatilii sana baadhi ya vitu. Kile chombo sio kwamba labda kile ni chombo maalum ambacho unajua South Africa kulikuwa kuna asili fulani ya baridi. Kwa hiyo kile chombo kina asili fulani kama ya kuleta joto katika miili ya binadamu, ambacho hata wale watoto njiti wale wanatumia mashine kama zile za kuwaletea joto mpaka kipindi anapokuja kuwa fiti. Kwa vile chombo kile mbona kinapatikana, mbona kinapatikana kwenye watu wanaouza vifaa vya maabara, mbona kipo kile pale? Hata kwa mfano ukitaka kwa pale Grand Care vile, mbona unavikuta vile vipo? Sema watu wengi hawaelewi kile. Unajua wachezaji wetu South Africa tulivyokwenda kulikuwa kuna asili ya baridi, ili wapate joto ndio wakawasha kile chombo kina asili na ule mvuke, ni vitu vya kawaida, mambo yaita nini? Vipo mbona vile vitu, sema watu hawaelewi.
Kwa Simba walikuwa wanatetemeka, wanaogopa Orlando kwa ile baridi ile.
Hali ya hewa tu ya baridi na nini, na ile mechi ilikuwa kubwa, nafikiri mwenyewe umeona kidogo ilisaidia na matokeo yake wale Mpaka mpira unaisha goli lenyewe wamepata offside, matokeo yake unajua penalti hazina mwenyewe, kwa hiyo ndio hivyo. Tulijiamini mno kama ulivyoona. Penalti tunaona ilikuwa zina mwenyewe na wale wapigaji wetu wazuri ndio waliokosa. Kwa mfano kama Jonas Mkude nungunungu, anapiga tu, anapiga penalti vizuri, hata kuja Paulo Nonga Banka anapiga penalti nzuri, lakini ndio bahati tu kwa yetu, najua na kila kitu Mwenyezi Mungu anatanguliza bahati. Kwa hiyo unachokwambia pale hakuna moto, hakuna nini, ni mashine maalum zile.
Na leo mtakitumia.
Hali hewa huku si ya joto, huwezi ukatumia ile, inaendana na joto. Inaendana na joto. Hata kwa mfano kama magari unajua kuna unaweza ukabonyeza sehemu ya baridi ukaweka joto na nini, hata mabomba unaweza ukafungulia baridi joto. Ni vitu vya kawaida, chombo ambao kipo na vinauzwa, mbona vinauzwa.
Simba Ulaya, tumalize kwa swali la mwisho. Hili hatujawahi kuzungumza. Bernard Morrison sakata lake, wewe umelipokeaje?
Bernard Morrison ni mchezaji mzuri, lakini unategemea, unajua viongozi wetu sasa hivi tushaangalia wachezaji wote Afrika. Kwa mfano kama Babla anajua karibu wachezaji wote wa Afrika. Kwa hiyo sijajua tatizo lake yeye na uongozi uko vipi au yeye yuko vipi. Kama tutabaki naye sawa, kama ataondoka na uhakika kabisa wa viongozi wetu watatuletea mchezaji mwenye uwezo mara tano ya yeye yule. Target yetu sasa hivi sio tena robo robo robo, tushachoka. Unajua kila
Kwa kuona tamani nini, awepo au aondoke?
hivyo vyote tutategemea viongozi wangu, kama atakuwepo sawa, asipokuwepo sawa, mimi yoyote atakayeletwa, hata wewe wakusajili mimi utakuwa mtu wangu vile vile ndani ya Simba Sports.
Goli ngapi leo mnaibuka nazo?
Mbili zipo na kuendelea, akijipindua atakula za kutosha.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba? Sema nao.
Hao washabiki wa Simba tunachowaambia huko walipo popote pale Tanzania nzima, watie ubani, wanyunyize ubani kama steli ya sako, wasio na wasiwasi na yote. Timu yetu ni nzuri, dua ndo kila kitu, Mungu ndo kila kitu. Inshallah tutapata matokeo vizuri kakaangu. Sina wasiwasi na yote kakaangu.
Kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Kichwa cha nyoka kibebi mzigo, nachotaka kuwaambia tu Watanzania wakaelewe, tuendeleze umoja wetu. Na wengi unajua wanakuamini, unajua slogan mama yeye anasema kwamba kazi, kazi endelee, kazi endelee. Unajua mpira ni kazi. Kwa wachezaji wangu unajua hata kama utapata bahati kuangalia sasa hivi wajitume, sisi tunachotaka wachezaji wanaojituma, watu wajitume. Unajua kipindi hiki cha mama, kipindi cha neema, watu wajitume. Washaongezewa tayari mishahara mpaka Simba Sports naye tayari mishahara ishapanda. Kwa hiyo ukiangalia nao wajitume, ukija kuangalia kila mtu sasa hivi anapiga kazi. Wewe ulitegemea kama sasa hivi Liziona atakuwa anafanya kazi kubwa kama ile, mara si ukaenda Tanga, mara si ukaenda mdau tena anapiga kazi. Kwa hiyo kila mtu sasa hivi anafanya kazi. Kazi ndio kila kitu kakaangu. Watu hawalali.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee na maisha yaendelee. Kwa wale ya mwezi njiwa kichwa cha nyoka kibebi mzigo kaka.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja.